Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli hii mahali hapa ambapo tunakuwa tunaangalia mambo kadha wa kadha, hasa ambayo yanaleta utata katika kanisa au yanaleta utata kwenye masuala mazima ya kiroho. Lakini leo nimeonelea nataka kuongea jambo moja kuhusiana na jambo ambalo limeonekana kuwa ni jambo la kawaida kabisa kabisa, na sisi bila kujua kuwa ni adui yupo kazini, na kazi anayoifanya adui ni kazi ambayo tena tunamsaidia wenyewe. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Lakini nikuambie kitu kimoja ambacho nataka kuongea hapa siku ya leo ni ili swala la wanawake kuwa single mothers. Swala limekuwa ni swala chronic. Swala la wanawake au wadada kuwa single mothers, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni fashion. Sasa hivi wameona, yani wameonelea hivyo kuwa ni fashion kuwa single mothers. Naongea hivi nimesikitika kidogo kwa sababu nilikuwa naangalia interview fulani ya mwanadada mmoja, yeye ni conductor wa mabasi fulani hapa Tanzania, na alikuwa anahojiwa, na kwenye kuhojiwa kule akasema kuwa yani huyu dada hajaolewa, lakini anasema yeye hana mpango wa kuolewa isipokuwa anataka azae mtoto, lakini yeye atakuwa single mother. Yani naomba ujaribu kuangalia hii jamii tunaipeleka wapi? Jamii hii ya kwetu ya Kitanzania na ya Kiafrika, ndugu yangu mpendwa, tunaipeleka wapi? Huyu ni mdada anahojiwa na anasema kuwa yeye ana mpango tu wa kuzaa, yani manake atafute mwanaume azae naye, alafu sio aolewe, azae naye, alafu mtoto wake atalea mwenyewe. It means yeye ndio atakayefanya uchaguzi wa ni mwanaume gani anayemtaka. Kwa hiyo tumeingia sasa mahali ambapo tumekuwa tunafikiri kama wanyama, hatufikiri tena kama binadamu, na ule ustawi ambao Mungu aliuweka ili kuwe na familia, tumekuwa tunafikiri kama wanyama, kwa sababu wanyama ndio anazaa tu, yani dume lolote litakalompanda imekuwa namna hiyo, iko sawa. Lakini hii iko tofauti, kwa sababu kumbuka, mwanamke ambaye anataka kuwa single mother, matokeo yake mwisho wa siku huyu atakuwa ni mzinifu mzuri sana. Huyu atakuwa ni mzinzi ambaye haujawahi kuona. Na ukumbuke siku zote mwanamke anapoharibiwa umeharibu nchi, kwa sababu kila kitu, yani mwanamke ndo anachukuliwa kama ni mama wa nini, mama wa, yani ni chanzo cha uhai. Mwanamke anachukuliwa kama chanzo cha uhai. Kwa it means mwanamke huyu akiharibiwa au akiharibikiwa huyu mwanamke, maana yake umeharibu chanzo cha uhai ambayo ni nchi ndio umeiharibu. Kwa sababu kumbuka huyu mwanamke ana mwili, kumbuka huyu mwanamke anakula vizuri. Kwa maana yake akisema anakuwa single mother, ndio mwanamke atakayeenda kulala na kila mwanaume. Naomba hilo lieleweke vizuri, kwa sababu leo hii mwanamke anayesema I don't want to be married, sitaki kuwa na mume, sitaki kuolewa, mwanamke huyu kumbuka, at the end of the day ataenda kuwa ndiye mwanamke ambaye atalala na kila mwanaume. Hatalala na mwanaume mmoja, kwa sababu ameamua kuwa single mother, na wakati huo ana mwili. Na mwisho wa siku kabisa akishindwa, kama hakuna mwanaume wa kulala naye, ndio tunaingia sasa kwenye masuala ya usagaji. Naomba unielewe vizuri hapa. Ndio maana nikasema adui yupo kazini, na kuna baadhi ya watu wanamsaidia adui kazi pasina wao kujua kuwa wanamsaidia adui kazi. Kwa hiyo ili sasa swala la single mother, wanawake kuwa single mother, limekuwa ni swala ambalo imekuwa ni kama fashion. Sasa nimejaribu kufuatilia kwa sababu hii interview pia walipost kwenye Instagram wao, waliomfanyia interview huyu mwanadada ambaye ni conductor wa mabasi fulani ambayo sintayataja na jina lake sintalitaja, lakini nimejaribu kupitia hata comments Nenda kaangalia comments wanawake wanavyo comment. Mwingine unasikia anasema mimi ndoa imenichosha, kwa hiyo nataka na mimi kuwa single mother, nataka kutoka kwenye hii ndoa na mimi nikawe single mother. Kwa imekuwa ni fashion. Kwa tunaishi kwenye nyakati ambazo wanawake wamekuwa na ubinafsi ambao ni ubinafsi kutoka kwa Ibilisi. Naweza kusema hivi. Kwa sababu tunasemaga hivi kitu kimoja, ukitaka kuoa usioe mwanamke mzuri kwa ajili yako wewe. Yaani mwanaume ukasema da, nimepata pisi kali, nimepata demu mkali, amefunga, amejaza booster. Lakini hebu jaribu kufikiria, je, atakuwa ni mama bora kwa watoto wako? Ndivyo waga tunasema wanaume. Lakini wanawake pia waga tunawaambia pia, ukitaka kupata mwanaume usitafute mwanaume kwa ajili yako wewe. Yaani kwa ajili yako wewe mwanamke, kwa sababu unatafuta mwanaume anasema, the guy is so handsome. Huyu bwana ni handsome, alafu ukimwangalia yani ni mtu ameenda hewani, amepanda na nini, ni six pack na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa jiulize, okay, huyo umempata ni kwa ajili yako wewe. Jiulize, je, huyu atakuja kuwa baba bora kwa watoto wangu? Kwa maana kuwa je, huyu mwanaume ataweza kweli kubeba jukumu la familia? Kuna wakati fulani inafika yani kama ulimtafuta mwanaume ambaye ni six pack, kuna wakati inafika hizo six pack hazina maana tena, kwa sababu tayari una watoto, lakini mwanaume unakuja kugundua ni six pack lakini asiyewajibika. Ndio maana nikasema hivyo kuwa unapooa usitafute mke au usitafute mwanamke kwa ajili yako wewe. Tafuta mwanamke ambaye atakuwa ni mama bora kwa watoto wako. Na unapoolewa, tafuta mwanaume ambaye atakuwa ni baba bora kwa watoto wako. Lakini hiyo hatuko hivyo sasa hivi. Sasa hivi tunaishi kwenye ubinafsi wa hali ya juu sana sana sana, kwa sababu kuna mambo mawili ambayo yote nitayaongelea kwa upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, kwa sababu mwanaume ameumbiwa kuwa yeye, yani mwanaume, sisi kama wanaume tumeumbiwa kwa mwanamke awe mtii na mnyenyekevu na kukusikiliza kile mwanaume unachoongea. Tangu mwanzo iko hivyo, na maandiko yanaongea hivyo kabisa. Maandiko yanasema kabisa kuwa mwanaume atampenda mkewe na mwanamke atamtii mwanaume wake. Sasa iko namna hiyo, lakini hii imekuwa ni tofauti. Wanaume sasa hivi tunahitaji kupendwa. Unapendwa, umekuwa shoga wewe. Lakini ndivyo ilivyo. Wanaume sasa hivi wanataka kupendwa na sio kutafuta heshima ili mwanamke amheshimu. Lakini kuna vigezo pia vya mwanamke ili aweze kukuheshimu. Mwanaume lazima uweze kujitambua, uweze kujua kuwa wajibu wa majukumu yote yanakuhusu mwanaume. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini tuna wanaume sasa hivi wanaopenda kulelewa, alafu at the same time anataka yule mwanamke anayemlea huyu mwanaume amtii kama mwanaume. Sio kweli. Kuna usemi mwingine unaonekanaga kama ni memes, lakini ni ukweli, ndivyo namna ulivyo. Kuna mtu mmoja aliandika kwenye mtandao, nilipenda sana, alisema, sijui alikuwa ni nani yule. Joel Nanauka au Chris Mauki, sijui ni nani kati ya hao wawili. Lakini kuna mmoja aliandika akasema kuwa mwanaume akipata hela nyingi sana, mke wake anakuwa ni malkia. Lakini mwanamke akipata hela nyingi sana, mume wake anakuwa ni houseboy. Kwa ujue haya mambo mawili. Je, tutawalaumu wanawake kuwa amepata hela amenifanya mimi mwanaume kuwa houseboy? No, ni kwa sababu wanawake hawakuumbiwa hali ya kuwa wao ni vichwa. Kwa ndo maana unaona hasa akipata hiyo nafasi ya kuwa kichwa atavurunda. Umeelewa? Hatusemi kuwa wasitafute fedha, wanatafuta fedha ndio, lakini je, kwa mantiki ipi? Kwenye misingi ipi? Je, wanatafuta hizi fedha wakijua kuwa hizi fedha nina jukumu la kusaidia familia, au wanatafuta fedha ili wapate uhuru wa kuwa huru na mambo yao? Kwa ndo maana unaona kwenye akili sasa ya wanawake, adui ametengeneza hilo swala kuwa kukaa chini ya mamlaka ya mwanaume ni utumwa, na ndio maana men of the women wanatafuta kuwa single mothers wakidhani kuwa ule ndio uhuru. Aya, mtu anatoka hapa anakuwa single mother, akienda umri ukishaenda, baadaye anakuja anagundua kuwa no, nilihitaji kuwa na mwenzangu niwe nalala naye hapa, kwa sababu sasa ana mwili. Jamani, tukubaliane, Sisi tuna miili. Sisi tuna miili ndugu zangu, ni wanawake kwa wanaume tuna miili, miili ambayo itahitaji mwenzi wa kulala naye. Sasa matokeo yake ukikosa, ndo huyu mtu ataanza kulala na kila mwanaume, mwanaume huko ataanza kulala na kila mwanaume. Ndio maana nikasema kwa kufanya hivyo mwanamke atakuwa ameharibu, kwa sababu ndio hicho nilichokiongea kuwa ukimharibu mwanamke umeharibu chanzo cha uhai. Mwanamke akianza kulala na kila mwanaume, manake umeharibu chanzo cha nini? Chanzo cha uhai. Lakini pia ukimvuruga mwanaume umevuruga system ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kuwa Mungu, yani Mungu ni kichwa cha mwanaume, Kristo ni kichwa cha mwanaume, alafu mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Kwa maana yake inakuwa iko namna hiyo. Lakini tangu mwanzo ilikuwaje kuwaje? Au ilikuwa namna gani? Na sisi wanaume huwa tunatafsiri upendo ni kuweza kumhudumia mwanamke kwa mahitaji yake yote alionayo. Na wakati huu sasa unakuta kuna familia zingine mwanamke anahudumiwa kila kitu, lakini bado ana akili ya kuwa single mother. Kwa nini? Kwa sababu adui ameingiza hiyo kwenye akili za wanawake kuwa chini ya mwanaume, ukimtii mwanaume ule ni utumwa. Ndugu zangu, ni sio utumwa, hapana. Sio utumwa hata kidogo, isipokuwa ni adui ndo ameileta hiyo ionekane kama kuwa chini ya mwanaume ni utumwa. Lakini ukweli huo sio utumwa. Kuwa chini ya mwanaume ndivyo ambavyo Mungu ameweka. Ni sawa na vile ambavyo mfanyakazi anakuwa chini ya bosi wake. Utasema ni mtumwa? No. Yaani ndio utaratibu wa kazi namna ulivyo. Sasa naomba nisome baadhi ya maandiko hapa ili watu wasije wakasema unaongea tu. Kuna watu waga wananihukumu kuwa unaongeaga tu, lakini naomba niende kwenye maandiko na wewe utaweza kuyaona haya ninayoyaongea. Kitabu cha Zaburi, soma kitabu cha Zaburi sura ya 45. Zaburi 45 mstari wa 10 na wa 11. Zaburi 45 10 11. Biblia inasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Angalia Biblia inavyoongea kuhusiana na mwanamke anachotakiwa kukifanya kwa mwanaume. Tena imetumia kauli ya kumsujudia mwanaume, kwa sababu ndivyo ilivyo. Kama Biblia kule kwenye nyaraka hizi ambazo ni za Paulo kwenye Agano Jipya anaposema kuwa Kristo ndio kichwa cha mwanaume, alafu mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Sasa Kristo si huwa tunamwabudu? Ndiyo maana iliyotumika. Biblia ya Kiingereza hapa kwenye hiyo kumwabudu amesema maana umsujudie bwana wako. Amesema maana ndiye bwana wako nawe umsujudie. Na bwana iliyotumika hapa ni bwana ndogo, usije ukasema ni Bwana Mungu. Bwana mume. Manake ndio maana yake. Ndio maana akasema naye mfalme atautamani uzuri wako, kwa sababu huyu mwanaume ni mfalme kwako, ili autamani uzuri wako nawe umsujudie. Neno kusujudu linatumika hapa ni kumtii. Unajua sisi tunapomsujudu Kristo manake tunamtii na sheria na kanuni alizoziweka. Amesema usifanye hiki, usifanye, usifanye hiki, usifanye. Sasa wanawake wengi kwenye akili zao uwaga linatengeneza hiyo kama ni usumbufu kwao. Na hii yote inaanzia baada ya Beijing Conference, pale wanawake waliposema tunataka haki sawa, wakatengenezwa kitu inaitwa feminism. Feminism kuwa wanawake sasa wamekuwa empowered na wanawake wanaweza. Lakini tukumbuke ni mpango wa adui nyuma ya, kwa sababu adui anajua akiwa empower wanawake na akiwakandamiza wanaume, wanawake hawana impact kubwa sana kwa nini? Kwa adui. Yaani hiyo ni mipango kabisa. Mnatakiwa muweze kuielewa, muweze kuijua, kwa sababu ukombozi wowote unahitaji mwanaume asimame imara kwenye ukombozi wowote ule. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipokuja duniani hakuja in form of women, kwa sababu mwanamke ndiyo kwanza alianza kudanganywa kwenye bustani ya Edeni pale tu alipotengana na mume wake, maana Mungu alipowaumba Adam na Eva aliwaambia msiachane hata kidogo, kwa sababu adui akija atapata nafasi. Na adui alijua kabisa kuwa nitaenda kwa mwanamke ndio nitakayemshawishi, na kupitia mwanamke mnaona dunia ikaingia kwenye mambo ambayo hayakuwa. Sasa hapa anasema maana ndiye bwana wako nawe umwabudu, kwa maana kuwa inatakiwa umheshimu. Sasa leo hii heshima ambayo wanawake wangetakiwa kuwaheshimu nazo waume zao, wao wamegeuza ile heshima kuwa ni utumwa.
Ndio matokeo yake sasa unaona tunatengeneza wimbi la single mothers. Lakini kumbuka wewe single mother, huyo mtoto au hao watoto unaowalea peke yako, kumbuka wanahitaji sauti ya kiume pale nyumbani, ili tuweze kulea jamii ya Kiafrika iweze. Kwa sasa tumeletewa mambo ambayo tumeiga tamaduni za watu, ndio leo hii imeonekana ni fashion. Kila mwanamke anakuambia I want to be a single mother. Na mwingine kabisa anafanyiwa interview, hajaolewa, hana mume, lakini anakuambia mimi nitakuwa single mother, nitatafuta tu mtu wa kuzaa naye, basi inatosha. Kwa wanaume tumekuwa ni watoa mbegu tu, kama majogoo, kama mabeberu. Ndio tumekuwa watoa mbegu kama vile unaonaga mbwa mtaani vile ambavyo wakuta kuna lidume limoja linakimbia kimbia na majike huku. Yani ndio wanaume tumefanywa namna hiyo. Lakini sisi ni wanadamu ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu alipokuwa anajenga jamii au familia alikuwa na mpango maalum kabisa kuwa lazima jamii, ustawi wowote unaanzia katika familia, ndio uje sasa kwenye jamii. Ndio maana hata serikali zetu wakuta kuna ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii kazi yake ni nini? Wanajaribu hata kama watu wamegombana kujaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu ustawi wowote unaanzia kwenye familia. Lakini leo mwanamke anaenda anafanyiwa interview na anaongea kabisa mbele ya vyombo vya habari kuwa I want to be a single mother. Mimi sitaki kuolewa kwa sababu kuolewa ni kubanwa banwa. Nenda kwenye comments sasa uone wanawake wanachokiongea. Kila mtu anasema even me I want to be a single mother. Even me I want to be a single mother. Kwa sababu tunajua hiyo ni fashion, but we are killing the nation. Tunaua taifa kwa sababu ya watu kuwa single mother, kwa sababu ya kutokwenda na ile kumsujudia mume wako, kumsujudia bwana wako. Ndio Biblia imeongea, manake kumpa heshima. Na huyu bwana anayepewa heshima naye awe ni mwanaume anayejitambua. Kwa sababu wanaume sasa hivi, aliimbaga dada yetu Lady Jaydee alisema wanaume kama mabinti. Siku hizi wanaume wahitaji kulelewa. That is not a man. Huyo sio mwanaume, come on. Mwanaume lazima upambane. Mwanaume lazima ukazane, uhakikishe kuwa familia yako inakaa vizuri. Alafu hata ukidai heshima, kweli mwanamke akupe heshima. Hivi wewe kweli unalelewa na mwanamke alafu bado unataka upewe heshima? Heshima gani hiyo unayopewa? Mwanaume wa kweli lazima apambane. Mwanaume wa kweli lazima ahakikishe familia yake inakula. Mwanaume wa kweli lazima ahakikishe watoto wanavaa, watoto wanaenda shule, hata kwa kidogo alichonacho, lakini lazima aweze kupambana. Ndivyo ilivyo. Lakini ili wimbi la single mother ni adui, tena tunamsaidia adui kazi. Ndio maana utaona taraka zimejaa nyingi sana sasa hivi. Na hizi taraka ni kwa sababu watu wanatafuta uhuru. Watu wanadhani kukaa chini ya mume akimuongoza kuwa hiki usifanye na hiki usifanye, ule ni utumwa. Ndio maana mtu anakuambia mimi nataka kuwa huru, sitaki mtu akuniingilia, ni nyumbani nirudi saa yoyote ninayoitaka. Jamani, hata ukiajiriwa kazini hauendi saa yoyote unayoitaka. Bosi amepanga utaratibu wa kazi kwa sababu yule ni bwana wako, your master. Ndio maana yake, ndicho anachokiongea. Tukisema bwana, maana yake yule ni master wako, ndio amekupangia. Mungu alimuumba mwanaume kuwa master ambaye ata manage, kwa sababu alimuumbia roho ya maongozi. Ata manage everything kupitia mwanamke, mke wake aliye naye, na kupitia familia, na kupitia na mambo mengine. Mwanaume ata manage mambo ya namna hiyo. Naomba nimalizie na andiko moja hapa, watu wa Mungu, maana sasa tumekuwa sijui tumekuwaje kuwaje leo hii tuna entertain mambo ya kishetani, mambo ya ajabu. Haya, Mwanzo 2:23 na 24 inasema hivi: Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Angalia, anayeanza kutoa hiyo kuwa, yani hii ni mamlaka, kwa sababu huyu Adamu ndio amemuita, sio Mungu amemuita mwanamke, ni Adamu ndio amemuita. Na sasa ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Manake mume bado anakuwa yeye ndio mtawala. Yaani hiyo tukubaliane, na wale ambao wana roho za single mothers watanichukia nikiongea hivi. Lakini huo ndio ukweli na ndio asili ya Mungu namna alivyoiweka since the beginning. Ndio asili ya Mungu alivyoiweka. 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Angalia hapa inavyoongea. Lakini hii single mothers tumeitoa wapi? Nionyeshe kwenye Biblia watu waliokuwa single mothers. Nionyeshe kwenye msaafu watu waliokuwa single mothers. Tumeitoa wapi? Ni adui ndo ameileta, na sisi tuna entertain.
Mpaka watu wanaenda kwenye vyombo vya habari, kwa sababu kumbuke, adui anatumia mawimbi, anatumia vyombo vya habari kwa ajili ya kupenyeza ajenda zake. Mtu anaenda kwenye chombo cha habari, yuko huru, ni mdada, hajaolewa, anakuambia I want to be a single mother, nitazaa tu mtoto mmoja au watoto wawili na nitawalea watoto wangu mwenyewe. I want to be a single mother. Hataki kuwa chini ya. Ndio swali linakuja tunamuuliza, kwa sababu Biblia inasema kila mwanamke na kila mwanamume na awe na mume wake au na mke wake mwenyewe. Ndio swali tunauliza, wewe una mwili, mwisho wa siku mwanamke ambaye umeamua kuwa single mother utaenda kulala na kila mwanaume. Maana yake unaharibu ustawi wa nini? Ustawi wa nchi. Ukiwa mzinzi, yani unaenda unalala na mwanaume huyu, unalala na mwanaume, kwa sababu hauna mume ambaye umeolewa naye ambaye huyu ndio utakuwa unalala naye. Kwa utaenda kulala na kila mwanaume. Yani so sad kwa kweli. Kwa tunamsaidia ibilisi kazi pasina kujua. Na kuombea, we kama ni mwanamke, hebu anza kufikiri vizuri. Achana na mambo ya mitandao, achana na mambo ya kuiga, achana na mambo ya watu wanaosema I want to be a single mother. No, wewe Mungu hakukuita uwe single mother. Mungu alikuita uwe mama. Ndio maana Biblia inamtaja Sara kuwa mama wa mataifa. Mungu alikuita uwe mke bora. Mungu alikuita uwe ni mtii kwa mumeo. Hakukuita, hakukuweka wewe uwe single mother. Na hilo la single mother mwisho wa siku utakuwa ni mzinzi, jambo litakalomkasirisha Mungu kuliko kawaida. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Amos Mungu anasema nazichukia, nachukia kuachana kwenu, nachukia hati za taraka mnazopeana. Lakini kumekuwa na hati za taraka because we are having single mothers. Ndio hii siku mnasikiaga mnasherehekea Happy Women's Day. Mwisho wa siku huku mbeleni tunakoenda watu wataacha kusherehekea Women's Day, wataanza kusherehekea Happy Single Mothers Day, na wanawake wanaona ni sawa, pasina kujua kuwa wanaiharibu jamii. Mtoto unayemlea leo anahitaji sauti ya babake pia ili aweze kukua katika maadili. Anahitaji sauti nzito ya kiume hapo nyumbani. Lakini mwisho wa siku mmeamua kuwa single mothers. Ndio maana wanawake wanatafuta uchumi wao sio kwa ajili ya kusaidia familia, ni kwa ajili ya kupata uhuru wao. That is so sad kwa kweli. Ndugu zangu, hebu tuanze kujitafakari, turudi sisi kama wana wa Mungu au kama watoto wa Mungu, kama watu wa Mungu, kama watu tunaomwabudu Mungu, turudi kwenye asili. Mungu hakuumba ma single mothers wala single fathers. Mungu aliumba watu waje pamoja, wakae wawe ni familia. Lakini tatizo linakuja kwa sababu adui amevuruga. Wanawake kukaa chini ya mamlaka ya mwanaume, wanaona huo ni uonezi na ni kuonewa. Kwa ndio maana tumetengeneza wimbi kubwa la single mothers. Nawashukuru sana ndugu zanguni, asanteni mnaoendelea kunifuatilia. Una maoni yoyote, tuachie comment hapo na sisi tutaipitia na tutaifanyia kazi. Asanteni sana.